Kazi yetu ambayo tumefanya kama ulivyosema, mmetuletea wataalamu na sisi tunao wataalamu. Kazi yetu sisi imekuwa ni nyepesi, lakini pia tunawashukuru sana wananchi kwa kuelewa. Wananchi wamekuwa waelewa sana. Baada ya jambo hili kutokea, tulivyowatembelea, tuliwapa uhakika kwamba maisha yao yatakwenda kuendelea. Kwa hiyo wawe watu wajitulize wakati serikali inaendelea kuhakikisha kwamba kuangalia jambo ambalo limetokea, lakini pia na uongozi wa mgodi kuhakikisha kwamba kwenda kuwakimbilia na kuwapelekea yale mahitaji muhimu ambayo yalikuwa yanatakiwa. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwashukuru na sisi tuko pamoja. Tutaendelea kufanya kazi hii, Mheshimiwa Waziri, kama ulivyoahidi kwamba tuendelee kufanya kazi na kipindi hicho tunakiongeza. Tutakiongeza kwa wale wataalamu na wenzangu ambao kwenye kamati ile walikuwa wanafanya kazi, wakiona siku 7 zile hazitoshi, tuko tayari kuongeza siku zingine 7. Na kwa kweli kwa hali halisi ukiangalia na huo mgodi na nini, kunaweza kuwa kuna kipindi ambacho kinatakiwa kuongezwa. Na la mwisho ni hilo hilo ambalo umelisema. Tukubana sana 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 tu tuna taarifa moja. Inakuwa ni ngumu sana. Mkumbuke hii taarifa yote inaenda kwa viongozi wetu. Itaenda wizarani, itaenda kule kwenye ofisi kubwa za waziri mkuu na sehemu kubwa zaidi. Kwa hiyo taarifa zikiwa nyingi kidogo tunawachanganya. Tukipenda taarifa moja itakayotoka, hii ambayo itakayotoka kwenye mkoa itakwenda wizarani, mheshimiwa mtaiangalia, mtaona pale ambapo kuna mapungufu, kuna la kuongeza, mtaendelea kutushauri. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa ushauri. Kwa hiyo tungeomba sana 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 wale wote na wale ambao wameambia tuwaongeze, tutaongeza. Tutaongeza wale wengine ambao walikuwa hawajafika kwa sababu ni muhimu sana sana sana. Na kama ulivyosema hapa kuna watu ambao tulikuwa tujaweka TFS, watakuja watasema na wenyewe ya kwao. Kwa hiyo lazima pia na wenyewe wawepo kwa sababu kuna misitu ambayo iko hapo. Sasa hapo niendelee kuwashukuru. Nashukuru sana waandishi wa habari, tumekuwa nanyi siku zote na taarifa zimeenda vizuri, kwa hiyo asanteni sana.
Kama ambavyo tumeanza tangu tatizo lilivyotokea na mashirikiano ambayo tumekuwa nayo na mkoa pamoja na wilaya, lakini na uongozi wa vijiji na kata na Wizara ya Madini na wizara nyinginezo na vile vile NEMC na watu wengineo wote, tutaendelea kushirikiana katika kuhakikisha kwamba hatupati madhara makubwa zaidi ya haya ambayo yameshatokea sasa hivi. Na tutahakikisha kama ambavyo waziri amesema na mkuu wa mkoa amesema kwamba wananchi wanapewa kipaumbele. Tutahakikisha kwamba wananchi wataangaliwa kwa maana nzima ya kuwa na makazi, kwa maana nzima ya kuangaliwa afya zao, lakini vile vile watoto wao kuhakikisha kwamba wanaendelea kwenda shuleni. Na kama tulivyosema kule mwanzoni na sasa hivi tunarudia tena kwamba wale watoto watachukuliwa, watapelekwa shuleni na kurudishwa kwenye maeneo yao ya kazi, lakini vile vile watapatiwa chakula wakati wanakwenda shuleni ili wasipate shida ya kushinda na njaa na waweze kusoma vizuri. Kwa hiyo niseme tu tathmini itafanyika haraka kama ambavyo Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa RC mmeelekeza, ili angalau pale inapostahiki compensation watu wafanyie compensation haraka. Na licha ya sisi kufanya hizo tathmini kama mgodi, tutashirikiana na wilaya, mkoa na taasisi zote zile ambazo ni muhimu katika kufanya hizo tathmini ili wale wanaostahiki wapate compensation ambayo ni sahihi. Kwa hiyo niwashukuruni sana kwa kuweza kuja, lakini kwa kupitia kwenu nitoe pole sana kwa Rais pamoja na serikali nzima kwa kupata mshtuko kwa hiki kilichotokea mahala hapa, lakini vile vile kupitia uwepo wenu hapa nitoe pole sana kwa Tanzania kwa kupata mshtuko, lakini kubwa zaidi nitoe pole sana kwa wale wana vijiji wanaotuzunguka. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana.